على سيد المرسلين محمد الذي نسخ دينه أديان الكفرة والطالحين وعلى آله وأصحابه الذين كانوا بتمسك شريعته صالحين. أما بعد، فيقول الشيخ أحمد بن تيمية: ومن تعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس يكون فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول اللهم صل وسلم. ويقول شيخ علي بن محمد بن حسين بن عبد الله الحبشي: ماشي كمجمع المولد يجل الكرب، ذا وقت توبتك يا العاصي إذا أبى تتوب، ذا وقت أوبتك يا شارع إذا أبى تتوب، جمع لا شك تغفر به جميع الذنوب، مجمع يقع ما مثيله في الشمال أو جنوب، في جمع فيه نور النبي فيه خالص ما قط فيه شؤوب. Hizi abiyat tatu ambazo kwamba nimezisoma za mwanachuoni mkubwa Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi mwenye kitabu cha Simtu Durar. Haya maulidi tuliyoyasoma yaitwa Simtu Durar, uzi wa duri. Katika mwisho wa hichi kitabu mwanachuoni huyo Ali bin Muhammad bin Hussein bin Abdullah al-Habshi ameeleza faida za maulidi nyingi sana katika abiyati 14. Mwanachuoni wa Lamu Muhammad bin Ali al-Maawi hizi baiti 14 za faida za maulidi amezifasiri Kiswahili akasema: maulidi wa Bashiri ondosha hamu na shari, na mwenye dhambi kathiri kitubu hukubaliwa. Ewe umezokimbia kwa Mola wako regea, hapa alohudhuria dhambi zote hufutiwa. Mtume huhudhuria na ali zake pamoja, na wangapi maalia lizowafika moliwa. Ustadhi ametuelezea hapa. Hadhara kama hizi ni hadhara kubwa sana, zina mengi makubwa ndani yake. Yujali alqurub ndani yake, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ndani yake, mtume anahudhuria. Tafahamiana, taeleza moja ama mbili katika faida za majlisi kama haya. Faida ya kwanza ya majlisi kama haya maulidi, yujali alqurub, dhiki, matatizo, maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondosha. Mfano ni wa Abu Lahabi. Ukisema Abu Lahabi, kila mmoja mfahamu Abu Lahabi. Kuna sura nzima katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kumlani Abu Lahabi, lakini hii Abu Lahabi kuna wema mdogo aliufanya wa kusherehekea maulidi. Kwa wema kama ule mdogo aliufanya wa kusherehekea maulidi, Mwenyezi Mungu amemwondoshia matatizo makubwa sana. Siku alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Thuwaibatul Aslamia alikwenda kwa Abu Lahabi, bwana wake aliyemwandika kazi, akambashiria kwamba mke wa ndugu yako Abdallah amemzaa mtoto aitwa Muhammad. Mwanachuoni mkubwa Al-Hafidhi Ibn Kathir ameeleza masala kama haya katika kitabu chake Al-Bidayatu wa Nihaya, asema basharatu Thuwaiba, hakutaja lakini ni Thuwaiba, basharatu bimiladi ibn akhihi Muhammad, basharatu bimiladi ibn akhihi Muhammad bin Abdullah faataka fi saatihi. Alipompa habari Thuwaibatul Islamia huyu Aba Lahabi ya kwamba mke wa ndugu yake Abdallah amemzaa mtoto, alifurahi sana, na wakati ule akamwata huru Thuwaibatul Islamia. Fahamiana Abu Lahabi, mtume akakuwa kama tunavyosoma sera yake, na alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasda bima tumar wa arid anil mushrikina, toboa yale ambayo kwamba umeamrishwa mtume, usifanye dini kwa vichochoroni siri siri, toboa, uko katika haki wewe. Tuweka pale katika Jabal Safa, akawaita makabila yote ya Kikorashi, akaelezea ule ujumbe ambao kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza alimtukana nani? Huyu Abu Lahabi, tabban laka ya Muhammad, Umehasirika wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala raddul fili, kilima kile kile alichokitumia Abu Lahabi kumtukana nacho Mtume, kilima kile kile akatukana nacho na akaangamizwa. Tabbat yada mpaka mwisho. Abu Lahabi baada ya kufariki alionekana usingizini na ndugu yake Abbas bin Abdul Muttalib, akaulizwa kuna kitu gani ulikipata cha kheri baada ya kufa yeye? Abu Lahab amwambia ndugu yake, lam alqa khairan ba'dakum, hakuna kheri yote nilipata baada ya kufa mimi, kwa sababu nilisimama na dori kubwa sana ya kumfanyia kila aina vitimbi mtume asifaulu. Kwa hiyo hakuna wema wote niliopata baada ya kuondoka, ghaira anni suqitu fi hadhihi biitaqati Thuwaibat al-Aslamia wa annahu la yukhaffafu alayya fi kulli yawmin ithnaini. Abu Lahab amwambia Abbasi, hakuna wema wote niliupata mimi baada ya kuondoka, isipokuwa mimi kila siku ya Jumatatu hivi vyanda vyangu vitano hutumbuka maziwa nikasonda ama nikanyonya mimi, niko motoni katika kila aina ya adhabu, lakini kila siku ya Jumatatu ikifika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyanda vyangu vitano hutumbuka maziwa nikanyonya, na kila siku ya Jumatano adhabu yangu kali iliyofanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuadhibishwa na khafifishiwa. Swali ala Muhammad. Abu Lahabi licha kuwa ni kafiri, lakini alisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad salama. Hili ama haya ndiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anampa mazuri. Ndio mwanachuoni mkubwa Hafidh Al-Mansur Dimashqi atuambia, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu wa fil jahimi mukhalladan. Ikiwa huyu Abu Lahab ni kafiri, Qur'an imeshazungumza yuko motoni milele. Ata annahu fi kulli yawmin ithnaini daiman yukhaffafu anhu bisururin bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Ikiwa Abu Lahabi ni kafiri yuko motoni milele, lakini ameyapata haya aliyopata kwa sheria nini? Ya kusherehekea hafla ya Mtume, mazazi ya Mtume siku moja. Je, Muislamu ambaye kwamba anafanya yote na akawa yeye hata katika hadhara za Mtume atapata kitu gani? Swali la Nabii. Jamani, ni hadhara kubwa sana hizi. Kama nyinyi hamuoni, basi ni hadhara kubwa hizi. Rijal al-Qurub. Namalizia kwa kisa ambacho kwamba kilipatikana huku kwetu Lamu. Nafikiri tuelewa kwanza, tuelewa ya kwamba Lamu ndio mji ambao kwamba elimu imetoka Lamu. Lamu imeasisiwa na Habib Saleh Jamalullail. Habib Saleh Jamalullail atoka Ngazija, atoka Yamani. Yamani ni katika miji mitakatifu sana. Mtume Muhammad sallam aliketi Maka miaka 13, akaenda Madina miaka 10. Madina Mtume alipokuwa alipata utulivu wa akili, utulivu wa mwili, yeye na masahaba zake, akafanya dawa dakhilia na kharijia. Walimjilia watu wa sehemu tofauti tofauti sana, watu wa Shami, watu wa Yamani, watu wa Najdi, akawaombea dua. Hadithi ya Ibn Umara sema bara, walikuja watu wa Shami, akawaombea dua, barakallahu lana fi shamina, Mwenyezi Mungu aibariki Shamu yetu. Shamu ni nchi ngapi? Shamu ni zile nchi tano ambazo kwamba zimezunguka ile Israeli: Libya, Lebanon, Syria, Jordan, Palestine na Iraq. Hizi ndizo zinaitwa Sham. Ndio Sham mamba wa nubuwa. Mitume wote kutoka Sham. Mtume aliombea dua Sham. Kisha wakaja watu wa Yamani, Mtume akaombea dua Yamani. Wakaja watu wa Najdi. Najdi ni mji ambao kwamba hii Riyadha, ile nchi ya Saudia, capital city inaitwa Riyadha, lakini zamani ilikuwa inaitwa Najdi. Zamani kusema zile kharib za zamani utapata ilikuwa kuna Najdi, ilikuwa ni Riyadha, ilikuwa kuna Riyadha na Najdi, lakini Mtume alisifu vibaya Najdi. Mtume akataka kuomba dua akasema, hunaka azalazil wal fitan, huko Najdi itapatikana zilzala za kidini, zalazil za kidini zote zinapatikana Najdi, na fitna zote za kidini zinapatikana Najdi. Wabiha yatlu qarnu shaitan, huko Najdi itatoka pembe ya shetani. Vita, matatizo yote ya ulimwengu wa Kiislamu kutoka wapi? Najdi. Kwa hiyo mwanachuoni Ali bin Muhammad al-Habshi ni katika wanazuoni wakubwa wa kutoka sehemu za Yamani, na huyu Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi mwenye kutunga kitabu alimpa Habib Saleh hichi kitabu ijaza.
Haya maulidi tunasoma, babu yetu Habib Saleh Jamal Lail alipewa ijaza na Ali al-Habshi, yakasoma maulidi Lamu, na Lamu kumesoma maulidi miaka mingi, takriban miaka 150. Mabwana, naeleza hichi kisa wapi eh? Mabwana walitoka Mombasa kwenda Lamu zaidi ya miaka 150 ya nyuma. Zamani ilikuwa kuna magari sana, isipokuwa ni mabaskili na mwenye pikipiki na sana sana ni baharini. Mabwana wakafunga safari kwenda Lamu Maulidini, mabwana kutosha, jahazi ikawa imejaa, wakienda baharini safari yao. Walipofika sehemu za Ngomeni pale mbele ya Gongoni, mbele ya Mambrui, jahazi ikapata dhoruba, mpaka kuna upepo na mawimbi. Kuna bwana mmoja tu Hambusia alikuwa ameketi mbele ya jahazi, akatumbukia baharini akazama. Jamaa akajaribu kumsaidia, lakini akawa ameshazama. Akasema twendeni Maulidini, madhali ilikuwa lengo lake huyu bwana kuna Maulidini, twendeni Maulidini sisi. Mabwana wakaenda mpaka Lamu Maulidini, wafika Maulidini kukubali al-Ishai, wakampata Abu Saleh, mwambia tumekuja na mwenzetu Hambusia, lakini amezama baharini. Amezama wapi? Baharini Ngomeni. Habib Saleh amwambia mwadhini wake, watu nani? Said Maulidi, eh? Said Maulidi, Said Maulidi, ambao Said Maulidi, ukiadhini mwadhini wa Ishai kabla maulidi muite Hambusia. Ukiadhini baada ya mwadhini kabla ya maulidi muite Hambusia. Said Maulidi akaadhini msikitini Riadha, baada ya kuadhini akamuita Hambusia, Hambusia, Hambusia mara tatu. Maulidi akaanza Riadha, yakasoma maulidi mpaka kiamu, watu wanasimama. Hambusia ingia maulidini, ametota mwili mzima. Sala ala Muhammad, sala ala Muhammad. Maulidi na siri jamani, hizi vikao hivi ni vikao vikubwa bwana, vya watu wakubwa, makubwa mengi yanahudhuria, lakini kwa watu wenye akili ya moyo kuna dhul absari na dhul basair, tofauti kubwa sana. Kuna watu wenye macho wa kuona, waona macho lakini moyo wako huoni. Kuna watu hawana macho kina Abdullah bin al-Haddad, lakini moyo wao yaona. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti llahi rabbil alamin. Hambusingi ya maulidini bwana, jamaa wakaona ajabu kubwa sana. So maulidi mpaka kama nika maulidi, ndio mwanachuoni mkubwa Ali bin Ahmadi Said al-Badawi akatoka kasida tir ilaiha walau bighairi janahi ma ala man yuhibbuha min junahi. Tir ilaiha, ruka wewe kwenda maulidi Lamu. Tir ilaiha walau bighairi hata kama una ruka hivyo nenda Lamu maulidini. Ma ala man yuhibbuha min junahi, hana makosa mtu ambaye atakwenda Lamu maulidini. Kasida iko pale ikiendelea, kisha akasema fasalul hambusia hina ataha, muulizeni Hambusia kuna namna gani Lamu, alifika namna gani Lamu Hambusia. Sadiq alwudi kasida lishirahi, sadiq alwudi kasida lishirahi, sadiq alwudi alikuwa na mapenzi khalisa kupenda nani? Mtume Muhammad sallam. Kasida lishirahi ilikuwa anakuwa maulidini kuondosha dhiki zake na matatizo yake. Idh ramatuhu al-amwaju fastalamatuhu, bahari ilipomzamisha mapenzi ya mtume alikataa azame katika bahari, ikamtoa bahari chini yake, ika mawimbi akampokea Hambusia, wimbi hili lamrushia mwenzake, lamrushia mwenzake mpaka Lamu. Sala la Muhammad. Fasalu lhambusia hina ataha sadiqa alwudi kasb lishrahi idh ramatu lamwaju fastalamatuhu, idh ramatu lamwaju fastalamatuhu biyadin kad taawadat samai. Kuna wakam lillahi min lutfin khafi yadhuqu daqau mfano Mwenyezi Mungu ana mkono wake wa msaada ambao kwamba hudhihiri wakati wa matatizo kwa waja wake wema. Tafahamiana eh? Kwa hiyo haya, hizi ndizo siri za maulidi ndugu zangu sana. Kule Lamu tunaelezea mashaka zetu. Lamu ilishika moto mji mzima ukateketea, lakini ile kiwanda la maulidi la riadha na zile nyumba za riadha zikushika moto, moto ukawa unatoka katika nyumba hii uenda juu, kisha uenda katika sehemu nyingine. Moto ulikataa kuchoma majumba ya riadha na makanda ya riadha yale ambayo ya nini ya maulidi, moto ukawa unaruka juu mpaka katika majumba mengine. Swala la Muhammad. Sehemu inasoma maulidi watu wadhaliliki, sehemu inasoma maulidi yapata nusra, inapata hifdhi. Nafikiri ya kuzungumza ni mengi sana. Namalizia na kisa cha bwana mmoja tabi tabina, Sasa wakati uko kidogo ama tumalize. Al-Utbi ni katika tabiina, alikwenda kusoma maulidi Madina kwenye kaburi ya Mtume, akija kwenye kaburi ya Mtume akamsifu Mtume, akaja mbedui. Yule mbedui akasema, amwangalia tu Utbi, amwangalia yule mbedui, asema mbedui amekuja mpaka kwenye kaburi ya Mtume, asema mbedui, inni samitu Allah yaqul, nimesikia Mwenyezi Mungu anena, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullah tawwaba rahima. Inni samitu Allah yaqul, asema mbedui, nimemsikia Mwenyezi Mungu anena, walau annahum idh-dhalamu anfusahum, lau watu watafanya madhambi wajidhulumu nafsi zao, jauka aye, wakaja kwako Mtume hapa kwenye kaburi yako, fastaghfirullah, wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wastaghfara lahum rasul, wewe Mtume ukawasamehe, ukatakia shifa kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu ukasamehewa, lawajadullah tawwaba rahima, watampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwasamehe madhambi yao. Kisha akamsifu Mtume huyo mbedui kwa wale mashairi ambao kwamba tuwasoma, sema nini? Ya khaira man dukhilat tilqai a'dhubu fataba min tubihinna alqaw wal akamu nafsun fidau liqabrin anta sakinu fihi al-afafu wa fihi judu wal karam. Kisha kuna zake baada ya kumsifu Mtume mbedui, Utbi anamwangalia tule bwana, kisha akapata usingizi wa ghafla. Utbi akamuona Mtume, Mtume akamwambia ilhaqil arabia, mtafute yule mbedui wabashiru yule. Baada ya kumsifu Mtume yule mbedui alimwambia Mtume katika inni jiituka ya Rasulullah mustaghfiran li dhambi mustasfian bik, nimekuja kwako Mtume kwenye kaburi yako, nina madhambi mengi, nataka shufaa kwako wewe, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yangu. Amsifu kila kana zake. Baada ya kupata usingizi Utbi, Mtume amwambia ilhaqil arabia wabashiruhu anna Allah kad ghafara lahu, mtafute yule mbedu umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake amemsamehe. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa ni mahala pa kusamehewa madhambi, hapa ni mahala pa kupozwa maradhi, hapa ni mahala pa kusamehewa madhambi. Kwa hiyo jamani, ambapo kwamba ana dhiki zake atie nia, Mwenyezi Mungu atamwondoshea. Ambapo kwamba hana furaha, ambapo kwamba ana matalaba yake yataka, tia nia yako hapa, utapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kikao kafi ambapo kwamba chakidhi matalaba yote inshallah. Kuzungumza ni mengi, nafikiri nimetabaruk kwa ustadhi wetu Yaqub. Inshallah kama kuna makosa inshallah, yeye kwa kituo cha elimu Al-Ghala Islamia, tumetoka Mamburisi miaka 30 ya nyuma, tumemwachia kwenye kituo cha elimu, ana elimu kubwa na imani kama kuna makosa inshallah ataturekebisha. Na wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Alhamdulillah, barakallahu fik. Tumesikia kalima nyingi sana, inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia, hakuna cha kuzidishwa, yalozungumzwa yote yatosha. Sema ati elimu tunao sisi, elimu si kitu cha machezo wala si kirahisi. Sasa kwa mara nyingine mtu uko chini ya kitu, lakini yeye mwenyewe ni ndewe tupu tu, si ajabu hilo. Mwenyezi Mungu asitukoseshe baraka pale na baraka tulokuweko chini yao inshallah. Tuombeni dua sasa na tumshtakieni Mtume kama alivyomshtakia Al-Utbi hapa Al-Arabi kumwambia Rasulullah, inni jituka mustaghfiran mustashfian, basi na sisi tumwambia vile vile ya Rasulullah, na sisi tuhudhurie katika vikao vyako kwa kutafuta utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tuna yakini roho yako tuko na sisi, uko na sisi hapa inshallah, tuombee msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe, tusiondoke duniani ila tumesafika, ila tutaondoka ala taubatin nasuhatin ala husni alkhatima inshallah. Kwa nia zote hizo, na wagonjwa wengi sana, na wagonjwa wengi tumewaambia tuwatilie nia, hasa shekhe letu Sheikh Said Mwasengeza ambaye kwamba kila mwaka takriban tuko nao. Mwaka huu hayuko, alipatwa na msiba kwanza kufilia na mtoto wake Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye pia ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe afya na shifa. Ustadh Ramadhan bila shaka na udhuru imemfunga na yeye hakosi. Tuna rafiki yetu Sheikh Ahmed Mbereki mgonjwa pia, Mwenyezi Mungu ampe afya na shifa, na wagonjwa wengi tu, wagonjwa dhahir na batini. Kwanza Mwenyezi Mungu atutibu nyoyo zetu, hiyo ndio kubwa zaidi.
Mwenyezi Mungu atibu nyoyo zetu tupate afya ya nyoyo, tupate basira inshallah. Na ndugu zetu wa Gaza bilkhusus, Mwenyezi Mungu awabariki. Sisi hatuna cha kuwapa, hatuwezi kwenda kupigana masafa kwanza hakuna, hatuwezi kwenda na ile kwa kila njia, lakini tunao kitu ambacho kwamba istaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Basi kwenye jihadi kubwa kwanza ni istighatha. Mtume mwenyewe ameambia nini? Tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Istighatha ikiweko na ijaba iko inshallah. Bila shaka dunia mzima Waislamu wametingishika, bali na wasoko Waislamu wengine wamesikitika na ule unyama unaofanywa. Hizo dola kubwa kubwa za ulimwengu ida hizo walipodarwa watu wa Ukraine tu qamat alqiyama. Russia amevuka mipaka, amekeuka haki za kibinadamu wale, kwa sababu si Waislamu, ni binadamu. Wetu wa Gaza, ndugu zetu wengine watoto hawajazaa wametumboni wamemalizwa, wengine wamezaa na wiki duniani, kuona tu dunia wamemalizwa na mabomu na kila kitu, na ulimwengu kimya. Kuna Mwamerika, kuna babake Mwamerika wala mamake, kila mtu kipo, lakini Mungu yuko. Sisi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, Allahumma kfinahum bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Yeye Mwisraeli na awani zake na musanidina wake wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma baddid shamlahum, Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma fulla haddahum wa aqilla adadahum, Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim, Allahumma arsil al-'adhaba ilayhim, Allahumma akhrijhum an da'irati al-hilmi wal-lutfi waslubhum madad al-imhal wa ghull aydiyahum ila anaqihim warbut ala qulubihim wa la tuballighum fina al-amal. Inshallah kwa nia zote inshallah tutieni nia, tuhudhurisheni, tuwakumbukeni sana kwa dua ndugu zetu Waislamu ambao kwamba wana matatizo. Na Waislamu ni nafsi moja, akidarwa mmoja huwa tumedarwa sote tu. Hivyo ndio alivyotuweka Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بتوجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل بدادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المعبود الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك
بشرف مقامه العظيم، وتلاعدنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة ولا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيب. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نشر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين. وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب. وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. وأدلنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Kabul. Ala kadhini.